Kuna uwezekano mkubwa sana hufiki mwisho na imani hiyo ulionayo. Hufiki mwisho. Moyo wako utakuja kuambia, ni mchungaji ana mahubiri ambayo yanasababisha tuwe kwenye kilio na huzuni wakati wote. Kwanza ufahamu mapito na magumu haya yameruhusiwa ili yatushape. Kwa sababu Yesu baba yetu alikuwa wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko siku zote za uhai wake, za kuishi kwake. Umesikia? Sio mpaka vile mnavyochekacheka ndio mseme mnafurahi. Ilipoandikwa furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Bwana sio kicheko, mimeno yako nje. Ilipoandikwa furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Furahini baada ya kuyatenda aliyoyatenda Bwana. Furahini baada ya kuyatenda mapenzi ya Bwana. Aliyekwambia furahini katika Bwana ni kusema ametenda. Ni dakika yoyote litakukuta lolote. Statement moja ya Paschal Cassian nimependa sana, nikasema mimi mtu anayekuwa yuko kwenye mitandao kutafuta ujumbe wa kufanya wanadamu wageukie Mungu, hiyo mitandao naitendea vizuri. Paschal katumia mahubiri aliyohubiriwa DIDA na vijana wahuni tu wako studio mle.
Unakuta mimi nina Mungu kuliko pamoja kwamba sivai majuba, sivai nini.
Sasa huwezi ukasema na Mungu wakati mashati huyafati.
Huwezi kusema wakati mashati huyafati. Imani ya dini haipo hivyo DIDA.
Na mtu
Wenzako wamejitoa. Umeona hili ndio hata mavazi kabadilika. Hadi uongeaji umechange.
Sasa kila mmoja na muda wake utakapofika ataitwa.
Tunataka na wewe uisikie.
Tunataka na wewe sauti usikie.
Sasa nyinyi wenyewe hamjaitwa, mtakuja.
Tutakuja ndani dirishani kwa sisi ndo tunakuita sisi hapa malaika wa heri.
Sisi tunakuita. Sisi ndo tumetumiwa.
Tunakuita sisi, Tumetumwa tukwambie.
Maana utakuja utasema Tutamwambia Mwenyezi Mungu
rudi katika njia kuu DIDA.
Mbele yangu
tulimwambia
Tulimwambia sisi tushapata swawabu hapo, tunakukumbusha.
Tushapata swawabu.
Mama.
Shondoka na swawabu. Tunaihusia nafsi yetu
pamoja na nafsi yako DIDA, kama wenzio. Unaona?
Swawabu tushavuna.
Alafu uzuri sasa wanawake wenzio wote sasa hivi wamerudi katika njia iliyo sahihi.
Alhamdulillah. Wamerudi katika njia
Bado DIDA tu. Leo hii Irene Uwoya akifungua kanisa, watu tunaenda patupu hapa.
Hey.
Mwimbaji DIDA. Na DIDA wewe ulikuwa Kaole unaimba, unakumbuka zamani? Kwa hiyo sauti unayo.
Huko madrasa kwa Tukuone DIDA una neema.
Madrasa uko unaimba wewe.
Ndugu yangu, nina habari njema kwa ajili yako.
Kabla hajaleta habari njema, msindikize DIDA katika upako na ufufuo. Msindikize DJ. DJ, mlete DIDA, mlete DIDA.
Mlete Hadija.
Mlete Hadija, mlete Hadija.
Turudi kwamba kila tukio linaloendelea duniani hapa, Mungu anasema na watu. Na Mungu anasema na watu kupitia misiba kadha wa kadha, na kuna misiba mikubwa mikubwa. Mungu anasema na watu. Hasa watu kwa sababu finyu akili zao hawaamki. Mungu anaweza akawa anaamsha watu watano, anaamsha watu wa sita, anaweza akatumia kitu kibaya kukiamsha kilicho chema. Anaweza akamtumia mdhambi ili kumwamsha mtu wa Mungu aamke. Mungu anaweza akatumia misiba. Mungu anaweza akatumia chochote. Kwa chochote kinachoendelea usoni mwa dunia hii kinazungumza na mtu mmoja, na vitu vyote hususan misiba, matukio ya kutisha na kuumiza. Zingatia sana, kwa sababu misiba ni sehemu ambayo inagusa mioyo ya watu, ndio hatima ya mwanadamu. Kuna mtangazaji hapa wa ITV, wa Wasafi TV amefariki. Na kwa sababu amefariki watu wanalia, ndio watu wanaomboleza, ndio hata mimi nina huzuni, ndio. Sasa swali linakuja, je, ataenda katika kundi la mbuzi? DIDA atakwenda motoni? DIDA atakwenda jehanamu siku ya mwisho akifufuliwa? Magufuli je, akifufuliwa pamoja na watu kumlilia, Magufuli je, ataenda motoni? Kuna Lowassa aliyekuwa mpinzani wa CCM Chadema, je, ataenda wapi? Pamoja na kumpenda watu na kuonyesha huduma za misaada ya jamii. Sikiliza, hiyo sio chochote kwa mbele za Mungu. Je, utamaliza ukiwa katika kundi gani?
Wakasema DIDA mrudie Mungu. DIDA mrudie Mungu, DIDA. DIDA mrudie Mungu kama huyu nani huyu mwingine huyu wa matatu huyu. Ni Irene Uwoya huyu. Mrudie Mungu. Sema hapana mimi bado. Kwani mnalazimisha? Akasema mrudie Mungu. Dunia imeisha DIDA. Dunia iko mwisho DIDA. Ni siku yoyote hapa tunaondoka. Dunia wakaongea pale wakaongea. Paschal Cassian akaandika DIDA alionywa kabla ya kifo chake. Karudia ile statement pale. Sema usiangalie nani anayekuonya.
Usiangalie njia inayotumika kukuonya, angalia tu wewe asili yako ulitoka ni kwa Mungu. Asili yako ulitoka kwa Mungu, na unatakiwa uishi duniani kwa ajili ya kusudi la Mungu tu. Kwani hao wanaokataa kwamba hatuwezi kuokoka bado tupo sana, hawaondoki? Kwa mujibu wa neno la Mungu, Mungu ametuahidi tungekuwa na uzima wa milele, lakini anaweza karuhusu hayo mabaya, akuruhusu uko kwenye njia hiyo. Mimi nakwambia hapa, sihamasishi mkaibe mkaue mtu, nahamasisha muwe na huruma juu anayeteswa, juu anayeonewa. Pingeni mabaya, pingeni wabaya.
Tarehe 4 mwezi wa 10 2024, mama yangu Mama Mbarikiwa pamoja na dada Modesta Peter wakiwa mahali fulani, kuna watu walikuwa wanawafuatilia naona kwa siri, na akawa anachukua chukua picha katika baadhi ya maeneo, na baadaye wakishindwa, zikawa zimeonekana kwamba kuna watu walikuwa wanafuatilia na zile picha zikawa zimeonekana. Sasa nisiongee sana huko, ila watu wengi waliposikia au watu wengi wa Samaria wema wanaotuwazia mema walipoona pale waliumia sana, wakasema sasa nyie watu wa Mungu, nyie tunajua ni watu wa Mungu, mnampenda Mungu sana, tunawaomba kwa sababu tunawahitaji sana kwenye taifa letu. Ni watu ambao ni wazalendo wa kweli, mko tayari kupata lolote kwa ajili ya kumtetea na kumsaidia mtu anayeumizwa, aliyenyang'anywa haki yake. Basi tunawaomba mnapotembea mitaani, ikiwezekana mwe mnavaa nguo ambazo hamjazoeleka, yani mnapokuwa mtu nguo ambazo mnakuwa hamjazoeleka, kama ni kuvaa, kama ni kuvalia zile nguo za fashion zile, kama ni kuvalia suruali, kusuka nywele ikiwezekana, kuweka na kepu na miwani na paka vya kupaka usoni mwili wote, ili walau msijulikane kirahisi kwa wanaotaka kuwadhuru. Unajua, yani watu wanawazia mabaya, au kama sivyo basi vaa zile za Waislamu, sijui zinaitwaje zile za kufunika uso wote, ibaki tu macho, yabaki macho tu, kwa sababu watawaua kizembe nyie, watawaua vibaya. Tukasema asante sana watu wa Mungu, tunashukuru sana kwa ushauri wenu, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri sisi ni taa. Taa haiwashwi ikafichwa chini ya kiti. Taa ikiwashwa inawekwa juu, ambapo inakuwa na uwezo mzuri wa kumulika sana. Sasa kwa sababu hiyo tunataka tuwe ni taa, ni mwanga unaomulika popote pale ambapo tutakuwepo, tuwe ni taa ambayo kila mmoja anaiona. Na kwa bahati mbaya taa ikimulika mtu, mfano alikuwa na ukute, mfano wale mabinti wanakuta wamebanana kwenye kona na vijana, ni usiku usiku, taa inapokuja kutokea mbali ule mwanga, wasipokubali pale, kwa sababu wanajua hapa ukionekana utaaibika, lazima wajifiche watoke kwenye ule mwanga, wakae kwenye chocho ambayo itakuwa ionekane. Mimi mwenyewe ni shahidi. Kuna wakati niongozana na kijana Mungu wangu, Mungu Mungu Mungu, namshukuru sana naposema habari ya mwanga. Yule kijana tumeongozana kama saa mida ya saa 1 hivi, nikiwa form 4 nadhani, form 4. Yule kijana kana nisindikiza, unajua sifa sijui nini. Tumeongozana, baadaye tumefika mahali ambapo kwa sababu ni giza na kule kwetu migomba ni mingi na mikao ni mingi, akasema sasa hapa nadhani Mungu ameshaniruhusu, amesha yani hapa utoki mikononi mwangu hapa. Akanishika mkono kijana, kama kutetemeka, ha wewe mtu wa Mungu, mimi nilikuwa nakuhubiri Injili. Si ni kumbe mazingira pia tuliyokuwepo ni mazingira ambayo ni hatari. Kwanza tupo gizani kama nilivyosema. Lakini asante Mungu, ipotokea pikipiki kwa inamulika, akajua kwamba kwa vile ile pikipiki inamulika na mimi ni mtu ambaye nimeonekana ni mtu ambaye naishi katika njia za Mungu, naogopa kuonekana nikiwa nafanya uovu au naonekana kufanya, naogopa kufanya uovu, ingawa wakati ule ilikuwa ni kwa kujikaza, sio kwa sababu ya msaada na neema ya Mungu. Basi akajua labda nitavutika, yani tutajikwepa tukae kwenye mkahawa au migomba ili pikipiki ipite ipishe ule mwanga. Nikang'ania pale pale mwanga utumulike. Ule mwanga ulipomulika vile, yule kijana akaogopa akaniachia. Aliponiachia ikawa ndo sababu ya kukimbia pale na ikawa ndo manusura yangu kuponea pale. Nikakimbia sana, nikimbia mbio ambazo na ile mwenye pikipiki sasa kwa ananijua sijui kwa ametumwa tu na Mungu sijajua. Akapunguza mwendo, hakunipa lift. Akapunguza mwendo, akapunguza mwendo kabisa. Nikawa nakimbia mbele ya pikipiki yake mpaka ule umbali ambao ulikuwa umefika, akijua huu umbali, kwa umbali huu yule kijana hawezi kunifukuzia akanikuta, ndipo akapita akaendelea zake, nikaendelea kutembea. Mimi nilikuwa nalia na uogopa, sema Mungu wewe, Mungu nakushukuru, na mimi ni mjinga bwana, mimi ni mpumbavu. Sasa hapa Mungu ningesemaje, ingekuwaje hapa Mungu wewe, lakini nakushukuru, nakushukuru. Baadaye akawa anaambia wenzie asema nimekakosa, kana jifanya fanya kama nimemkosa kwenye 18 zangu, nikija kumbahatisha tena hawezi kuja kutoka salama. Lakini kwa neema ya Mungu ikawa hivi hivi. Kwa hiyo unaposema kwa habari ya mwanga, mwanga unapomulika, unapowamulika waovu, lazima waovu wasipochukua hatua ya kubadilika na kutupilia mbali uovu wao, lazima watachukua Watachukua hatua kumtesa yule anayewamulika. Ona tumulika tuna mambo yetu hapa bwana. Tumekwambia ujimulikia wewe. Unatembeaje barabarani umemulika tochi unamulika hivi? Mulikaga chini unapotembea, si nini? Ni kwa sababu gani hawataki kuachana na uovu wao, na wewe umekuja na mwanga umewamulika. Sasa sisi pia ni mwanga, sisi ni taa ya kumulika uovu popote palipo na uovu, na unapomulika uovu lazima achukue hatua mbaya kwako. Asipokubali kuachilia ule uovu wake akaja kwenye mwanga, kwa sababu mmemulika, kila mmoja anamuona. Yani umemulika, alikuwa mahali amejificha, unapomulika hivi kila mmoja anamuona pale alipo. Sasa sisi, kumbuka, ni sauti za haki, ni sauti za Mungu, sauti za wazalendo. Naongea kitu ambacho kwanza sisi tumekiishi, tumekijaribu, naongea kitu ambacho nimekijaribu kuishi bila kumuumiza mtu mwingine. Kwa hiyo ninavyoongea hivi, mwovu anachukia kwamba najua kwamba sauti yangu inakuwa na nguvu, inakuwa na uwezo wa kusikika vizuri sana na kukuna masikio na mioyo ya watu. Kwa sababu hiyo hiyo sauti yake itatokeza matokeo aina mbili. Aidha mwovu abadilike au mwovu anidhuru. Na hapo ni full stop, ni full stop. Hiyo ndio maana ya injili. Injili nyingine yote, injili inaleta sijui watu kwa Mungu, nini, si hubiria watu waache dhambi. Ndio waache dhambi, lakini ukimhubiria mwovu injili halisi kabisa, maandiko yanasema waliposikia injili ya kweli walichomwa mioyo, wengine wakasema tuwafanyaje ndugu zetu, tuache ukatili huu, tuache utekaji, tuache uuaji, tuache kuwatesa, tuache kuwaumiza, tuache kuishi kwa dhuluma, tuache kuishi kwa kujineemesha, wakati wengine walikuwa wanaishi kwa shida. Wengine wakaokota mawe wakawapiga mpaka kuwaua, wakawatesa, wakawafunga, wakawateka, wakawapoteza. Ni nini? Baada ya kusikia au baada ya kumulikwa uovu wao ukawa wazi, na kila mwenye macho aliyekula na anauona, yule yuko, mimi sikujua kwamba iko vile, jamani, kumbe mambo yake, kumbe ni nini? Kuna mtu wa haki amemulika ule uovu na ule uovu umeonekana. Mwovu asipokubali kubadilika na kutubia ule uovu wake, lazima atakudhuru tu. Nisome maandiko katika Mathayo sura 5 na mstari, kuanzia mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi pishi na kuliweka chini, hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Matendo yetu yaliyo mema, yani tuangaze matendo yetu yaangaze. Kwa hiyo tunachokijua kwamba tunavyoangaza matendo yetu yanavyoangaza, yanavyoshtaki waovu, wasipokubali kubadilika lazima watudhuru. Sasa watu wa Mungu, najua mnatupenda sana, mnatuwazia mema sana, lakini kwa sababu nimesema kwamba sisi ni taa, sisi ni mwanga, tunataka kumulika na kuwasha taa zetu popote pale ambapo tunakuwa. Ni mawili, tunaweza tusiwe hai au tukawa hai, au waovu wakatubia uovu wao. Lakini Danieli, wanaume watatu, Danieli, Meshaki, Shadraki na Abednego alisema Mungu wetu anaweza kutuokoa. Lakini Meshaki, Shadraki na Abednego walisema Mungu wetu anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kumkana na kuisujudia sanamu yako. Kusujudia sanamu, ukisoma pale Daniel ile ile, sikumbuki ni sura ya ngapi, unaona kwamba waliposema kwamba kuna watu wamekataa kusujudia sanamu, katika maelezo yao pale waliendelea kusema kwamba kuna taifa, kuna watu ambao hawa, yani wenyewe sio wa ndio kila kitu, kwa sababu ni fulani amesema ndio ndio, asante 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 asante. Yani huku sisi, yani sisi mambo yako vizuri, yani ndio maana ya kusujudia sanamu. Sasa unaweza kujua labda sanamu sijui ni mnyama gani. Ni watu ambao wanasema hatuwezi kusujudia sanamu, hatuwezi kukubalia maneno yako, kwa sababu tunajua kwa kusema tu wote tuishi kwa kuumizana, wote tunyamaze, tusipige kelele tunapoona uonevu, tunapoona utekaji, tayari unakaa. Hiyo ndio kusujudia sanamu. Sasa kwa hiyo tunasema kwamba hatuwezi kuacha yale maneno au ule ujasiri mkuu ambao Mungu ametuagiza kwao, kwa sababu ya tutafungwa, tutatekwa, tutaumizwa na kuuawa. Hapana, hamna. Hukumuni ninyi wenyewe. Petro na Yohana walisema hukumuni ninyi wenyewe kwamba tuogope nyie, tumdharau Mungu, tuachane na maagizo ya Mungu au tutimize maamuzi na maagizo ya Mungu ambaye anaweza kuua mwili na roho. Nyie mnaweza mkaua mwili lakini roho hamwezi kuzitowesha. Na isitoshe hakuna mwovu anaweza kunionea huruma mimi kwamba kanaongea sana tumekahurumia tu. Hamna bwana, usiache uongo. Huwezi kunihurumia na uovu wako na moyo wako Na vile moyo wako unavyokuhukumu kwa mabaya na mengi na upumbavu na uovu mwingi uliofanya, utaonaje mimi kunihurumia? Huwezi kunihurumia mimi, isipokuwa Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu hajaruhusu nitiwe mikononi mwako. Lakini saa ikifika, Mungu akiruhusu kwamba sasa Sifa umetimiza wajibu wako, sasa mwendo umeumaliza, vita umeipiga, njoo sasa mwanangu upumzike katika raha ya milele. Hapo ndipo utakuta mara ametekwa, ameuawa, si imekuwaje, si nini, tumemweza, alikuwa ametusumbua sana. Siku zote nilikuwa wapi au nilikuwa wapi? Kwa hiyo tukijua ni kwamba Mungu anayetulinda, Mungu anayetupa zawadi ya kuishi mara moja, hatuwezi sisi, hatuwezi kuwa wema zaidi ya baba zetu. Wapo watu wanakuwa na silaha, wanakuwa na walinzi, lakini bado na wenyewe wanafikiwa. Kwa hiyo sisi ni kina nani? Tunaamini kwamba tutatenda tunalotakiwa kulitenda, tutasema tunatakiwa kulisema, tutaishi tunavyotakiwa kuishi, tutapatikana tunavyotakiwa kupatikana, tutatenda na kuongea lile ambalo Mungu ametaka tuliongee bila kuangalia na kujali hatari na ukubwa wa shida unaweza kuwa juu ya maisha yetu. Mimi najua kwamba hakuna mwovu anaweza kanihurumia, sema tunakuhurumia, hapana, hakuna, ila Mungu hajataka. Tunamwamini Mungu anaweza kutulinda na anaweza kutuokoa. Mungu, hayo ni maneno walisema wanaume watatu, walijua Mungu wanayemtumikia aweza kuwaokoa, lakini hata asipo, hayo ni maneno tunasema wakati mgumu huu, tunajua Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutamkana kwa kuzifuata njia za uovu. Sasa tunapita kwenye giza nene ambalo limetanda mbele yetu, hatuoni njia. Nasi tumeomba kwa uaminifu sana, lakini Mungu amenyamaza, na kila tunalonena limegeuzwa na kuonekana kuwa ni makosa. Ee Mungu, utuangalie, utusaidie sisi watu wako. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata sipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bora kuishi miaka michache ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi kumbe ulikufa au ulizikwa ukiwa na miaka michache. Bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Wapo watu wanatuhurumia, jamani, mtakufa vibaya. Mimi nitakufa, ndio nitapotea, lakini mimi nitakapoishia popote, kila mtu atakaposikia habari ya kifo changu, habari ya kutokuwepo kwangu, masikio yatawasha, moyo wake utaumia. Ni kweli utaumia kwamba jamani tungependa, lakini bado ipo sauti ya haki itakuwa inaongea ndani yako kwamba hapana, ameondoka katika njia nzuri, ameondoka katika njia njema, ameondoka kwa namna ambayo ni nzuri sana. Na ninaamini ndipo wakati ambapo maneno yangu yatakuwa na nguvu, na kama ni Mungu kutokeza ukombozi wake kwa mimi kutokuwepo, basi na iwe hivyo, kwa sababu mambo yanauma sana yalivyo. Mimi naamini kwamba Mungu anatulinda, ametupa nguvu zake, ametupa uhai wake, ametupa pumzi yake. Tujaribu kufanya pale ambapo tunaweza, na pale tutakapoishia tuna pale Mungu atakapoona kwamba hapa imetosha wanangu, kwa haya mliofanya, mlioyasema, mlioyaongea na yanayoendelea, yanaweza akasaidia akawa ukombozi, au hata kama haitakuwa ukombozi wa miaka hii, ukombozi wa miaka mingi ijayo, basi na mimi jina langu litaandikwa katika historia kwamba katika watu ambao walipigania ukombozi na usawa katika nchi yetu, na mimi pia nalikuwa miongoni mwao. Niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yaonyeshe mapito yako, sababu Bwana karibu kuja, mlipe kila mmoja sawa na njia zake nzuri, sawa na njia zake mbaya. Ana heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeumizwa, atakayeuawa, atakayetekwa ama afaye katika Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.